Sasa utapunguzwa kiwango hiki ili uweze kumsaidia huyu ambaye yeye anapata kiwango cha chini. So kulikuwa na huo utofauti wa kupunguziwa mishahara ili hizi hela ziende kwa huduma za afya.
Yes.
Sasa hivi tunavyozungumza, najua hela zetu zinapunguzwa kwa NHIF kadi, si ndio? Kadi inakatwa. Sasa pia huku kwingine kadi itakuwa inakatwa kwa Social Health Fund. Kwa hiyo tutapunguziwa mishahara yetu mara mbili ama itakuwaje?
Sidhani ni sahihi kusema ya kwamba unapunguzwa mshahara. Mshahara haupunguzwi. Wewe unahitaji huduma ya afya, sivyo?
Naam.
Kwa hivyo unasaidiwa yani kuna hiyo kuweka pamoja, kusaidiwa ya kwamba kuna kitu kinatolewa ili kwamba ule wakati utahitaji huduma ya afya utaipata.
Kweli?
Unajua unaweza kuwa na mshahara leo, umepokea mshahara wako, uko na pesa ya kutosha, ukigonjeka leo utaenda utibiwe.
Naam.
But ikifika tarehe fulani pale katikati ya mwezi, tarehe 14, 13, 16, 17, hauna lolote.
Hata saizi hatuna. Hii tarehe 26 hii.
Hata sahi
Sisi hakuna kitu.
na sinasikia hapo sasa mnalipwa mapema tarehe 23, 24.
Nani alisema unatuwekelea?
So ni kuhakikisha ya kwamba ile wakati hauna pesa unaweza access huduma ya afya.
Yeah.
Wacha nieleze Wakenya hii Social Health Authority.
Yes.
Katika Social Health Authority na hiyo sheria ambayo ilitiwa sahihi, kuna funds tatu ambazo zimekuwa created. Kuna Primary Healthcare Fund. Primary Healthcare Fund ni ya kuhakikisha ya kwamba afya ya level 1, hiyo ya nyumbani, afya ya level 2, afya ya level 3 iko inalipiwa publicly. Ya kwamba wewe ukitembea kwenda hospitalini, so long as the level 2, level 3, haulipi chochote, unapata huduma ya afya. Sasa kuna ile the second fund ambayo iko kwenye hii Social Health Authority ni Social Health Insurance Fund. Social Health Insurance Fund ndio ile ambayo unalipia. Hii ni kwamba sasa umeingia level 4 ya matibabu.
Okay.
Wewe ulikuwa tu na homa hii kidogo kidogo, level 1, level 2 imeishia pale, hulipi chochote. Lakini sasa ugonjwa wako umekuwa referred, umeingia level 4, unahitaji kulazwa, unahitaji surgery. Kuna Social Health Insurance Fund. Hii Social Health Insurance Fund lazima turegister kama Wakenya. Kuna mbinu tunatengeneza sasa. Timu yangu kwenye wizara tumeanza kutengeneza regulations pamoja na stakeholders ya kuisha ya kwamba hii sheria itafanya kazi vipi. Lazima uregister. Ukisha register, tunatengeneza regulations ya kuambia Wakenya ni how much, ni pesa ngapi ambazo utahitaji kulipa wewe kama Mkenya. Tumepata options kadhaa. Tumepata wale stakeholders wametueleza, oh, inaweza kuwa hii, inaweza kuwa hii, inaweza kuwa hii. Lakini sasa nimeweka kamati pamoja, nimeweka stakeholders pamoja, wanatengeneza regulation. Hizo regulations zitatueleza what percent of your income will you pay. Pale mwanzo ilikuwa haphazard. Ule mtu ambaye mshahara wake ni shilingi 10,000 alikuwa analipa minimum ya 500 shillings. 500 shillings is a big percentage of 10,000 shillings. Kumaanisha alikuwa analipa kubwa. Mtu ambaye mshahara yake ni milioni 1 alikuwa analipa a maximum of 1,700. What fraction is that? That was not equity. Haikukuwa ya kwamba inaangalia watu kwa usawa.
Kwa usawa.
Sasa tunaenda kutengeneza, nimwambia timu yangu ifanye kazi iliyo nzuri, ya kwamba ile percentage ambayo wataleta iwe ni ambayo inahakikisha ya kwamba there's equity in payment, ya kwamba wewe ukiwa na mshahara mkubwa ulipe pakubwa.
Naam.
Na Wakenya nataka kuambia wasiwe na hofu, kwa sababu Melody hivi sasa na niko na uhakika nikichukua simu yako niangalie, nitaona WhatsApp group ya kuchangia mgonjwa ama kuchangia mazishi.
Naam. Kweli. Kweli.
Ukweli uongo?
Kweli.
Si ni ukweli?
Kweli. Kweli.
Sasa nimeleta mbinu ya kwamba tukaweze kuchanga hii pesa kwa pamoja. Wewe kama ni mshahara wako mkubwa ukaweze kukatwa pesa na tusije tukawa na hizo WhatsApp group za kuchanga pesa. Hiyo ni fund ya pili ambayo iko kwenye Social Health Authority. Fund ya tatu ya Social Health Authority ni Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Hii Emergency Critical and Chronic Illness Fund tangu katiba mpya ilisema ya kwamba wewe ukipatikana kwenye emergency you are supposed to access healthcare. But hakukuwa na mbinu ya wewe kuaccess hiyo healthcare. Kulikuwa imeandikwa kwenye sheria, ndio kwenye constitution, but hamna. Wewe leo ajali ikifanyika hapa, ubebwe na gari upelekwe the nearest facility, especially iwe ni private hospital, hawatakushughulikia because cha kwanza watauliza nani analipa bill, uko na pesa ama hauna. So tumetengeneza hii Emergency Critical Illness Fund ya kwamba kukikuwa na ajali, ile hospitali ambayo utafikishwa wawe tayari kupeana nini? Huduma.
Huduma.
Wakishapeana hiyo huduma ya emergency, watabill the fund ili wakaweze kuhudumia. Pili, kama uko na chronic illness, wewe uko na ugonjwa wa kisukari, wewe uko na hypertension, any chronic illness, uta benefit kutoka kwa hii fund. Ya kwamba wewe ile matibabu ambayo utapata ya hiyo chronic illness itakuwa billed kwa hii fund. Tatu, critical illness, uko na ugonjwa wa hali maututi, uko na cancer imefika stage ile kubwa kabisa, unahitaji kuhudumiwa, utapata hela kutoka kwa hii fund. Kuna ule ambaye ameuliza ya kwamba kadi haifanyi kwenye private hospitals, inafanya kwenye public only.
Naam.
That is the other problem with NHIF ambaye ninatibu hivi sasa. Kupitia katika hii Social Health Authority tumeweka facilities into a primary care network. Hii primary care network iko na public facilities, iko na faith based facilities, iko na private facilities. Cha muhimu ni kwamba tumedevelop essential benefit package. Hii essential benefit package tumeicost ya kwamba kama ni malaria unatibiwa, whether umeenda in a public hospital, umeenda in a faith based hospital, umeenda in a private hospital, malaria bei ni ile ile.
Okay.
Unaona?
Naam.
So hii kadi ya Social Health Authority itafanya kazi any facility, iwe ni ya private, iwe ni ya public, iwe ni ya faith based. Lakini Melody, kuna wengine najua kama wewe utasema hutaki kwenda ile public, labda utapata laini ni ndefu, ama bado tu tuko na kasumba ya kwamba public facilities are not good.
Naam.
Wewe unataka kuenda kwenye hospitali ya private ambayo
Manake huko manasi wauguzi wakati wa kujifungua.
wapi kule. So kwenye private kuna ile tunaita hospitality.
Yes, yes.
Unaona, labda utakaribishwa na glasi ya maji, utakaribishwa na glasi ya juice ambayo hatuwezi fanya kwenye public. Watalipisha bei ya juu. So hiyo itakuwa ni chaguo lako. Kama malaria kule itakuwa ni shilingi 200, sisi na hii Social Health Authority kadi ambayo uko nayo itakulipia ile 100 ambayo tumesikizana. Hiyo 100 ya juu, kwa sababu you have made a choice, basi wewe ulipe.
Okay.